Pale nyuma tulikuwa na madeni mengi. Nchi nyingi ya bara la Afrika zimeingia katika mtaro ya madeni, na ilikuwa inabidi sisi tupange mambo ndio Kenya isiingie katika mtego ambao ungewaumiza Wakenya, mahali ambapo madeni yetu ingetuzidi na Kenya iwekwe katika mnada. Na sababu hiyo mimi natangazia nyinyi sasa kwamba tumepangana, tumetafuta marafiki, tumepanga mambo ya uchumi, na sasa uchumi wa taifa letu la Kenya iko thabiti, iko imara. Tutalipa madeni yetu yote na Kenya itasonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Alafu vile vile ile kazi ingine yote ambayo tulikubaliana na nyinyi wakati tuliongea hapa, mimi niliwaeleza kwanza tutaenda kusort out mambo ya masomo ya watoto wetu. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, tulikuwa na shida kubwa ya mambo ya CBC. Wananchi hawakujua watoto watatoka wataenda grade 6 wapi, watafanya nini. Kulikuwa natangazia nyinyi ya kwamba hiyo kazi yote tumeisuluhisha. Tumemalizana na mambo ya CBC, tumepanga taratibu ya sawasawa, na mbali na hiyo tumeajiri walimu wapya 56,000 katika taifa letu la Kenya. Na hawa watoto wetu na hawa walimu wote ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Mkenya ataenda shule akose mtu wa kumfundisha. Kenya hii haijaajiriwa walimu kiasi hiyo, lakini tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya kutosha katika mambo ya masomo ya watoto wetu. Tumebadilisha ile funding model, sasa hata watoto wanaenda university ama TVET. Tumepanga wale watoto wa kutoka jamii za chini, kila mmoja wao sasa atapata full scholarship katika TVET na katika university. Nyinyi mnanielewa? Na ni kwa sababu elimu ni ya muhimu, and that is why we have done what we have done. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tutafute namna ya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha Kenya, na ndio sababu ile mbolea tulikuwa tunauziwa shilingi 7,000, nikawaambia njia ya kuzalisha chakula Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha, njia ya kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha ni kusaidia wakulima watuzalishie chakula zaidi, ndio chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuondoe shida ya njaa katika taifa letu. Sababu hiyo tumepunguza gharama ya mbolea, ile ilikuwa inauzwa 7,000, sasa inauzwa shilingi 2,500 mwaka huu, kwa sababu ya hiyo mpango ya mbolea na kwa sababu Mungu pia ametujalia mvua, tumepata 40% more harvest this year than ile ilipatikana mwaka uliopita. Na tayari nikizungumza na nyinyi hapa, tumeweka mpango ya mwaka huu kabla ya the next 2 weeks, kabla ya mwisho wa mwezi huu, magunia ingine milioni 3 ya mbolea itakuwa hapa Kenya katika msimu wa kupanda mahindi ama kupanda chakula ambayo inafuata, ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Lazima tuhakikisha kwamba tunafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. Na niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa njaa Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula zaidi. Njia ya kuzalisha chakula zaidi ni kusaidiana na wakulima, na wakulima ni watu wazalendo, wamefanya bidii, wametuzalishia chakula. Ile bei ya unga ilikuwa shilingi 230, sasa imefika 150, na tutasukumana na hiyo mpaka tuhakikishe ya kwamba ile pesa bilioni karibu 500 tunatumia kuagiza chakula kutoka nje, badala ya kuagiza chakula kutoka nje tutazalisha chakula hapa nyumbani. Ama nyinyi mnasema tuendelee kununua chakula kutoka nchi zingine? Si tuzalisha hapa Kenya? Na ndio niliwaambia wale watu wa sufuria kwa kichwa, hata uweke sufuria siku ngapi kwa kichwa, bei ya unga haiwezi shuka. Bei ya unga itashuka siku ile tutaenda shambani tuzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi. Ama mnasemaje watu wa Laikipia? Tunaelewana? Si maneno ndio hiyo? So hiyo ndio kazi yetu na mpango yetu. Tumesema ya kwamba tutazidi na kusaidia wakulima Mpaka pale ile chakula yote tunaagiza, tunatumia pesa ya Kenya karibu bilioni 500 kila mwaka. In 5 years tunataka kwanza kupunguza from 500 billion mpaka 250. In 10 years hatutakuwa tunaagiza chakula tena katika taifa letu la Kenya. Tutakuwa tunazalisha chakula hapa nyumbani. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Hiyo ndio barabara ambayo tunataka twende. Ndio sababu hiyo hata leo mimi naenda hapa Nyahururu kwa sababu ya mambo ya KCC. Hiyo mambo ya kilimo ya maziwa vile vile tunataka kuweka macho yetu kama serikali. Juzi nimekuwa nchi ya India. Tumekubaliana na watu wa India tutasaidiana na wao kwa mambo ya dairy. Tutasaidiana na wao kwa mambo ya kilimo. Wametupatia shilingi bilioni 37 ambayo tutasaidiana mambo ya kuzalisha chakula, matrakta ya kuzalisha chakula, mechanization ya mambo ya chakula, kusaidia KCC, ndio KCC iwe much more efficient. Pesa nyingi kwa mambo ya maziwa iende kwa mkulima na tupunguze gharama kwa wale wananunua maziwa yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu saa hizi mkulima analipwa 45 shillings. Yule ambaye ananunua maziwa analipa 120. Kati ya 45 na 120, hii pesa ingine katikati hapa inaenda kwa nani? Sio maswali lazima tuelezane. Ndio tumekubaliana hiyo mpango tunafanya, tunaenda pale KCC leo, tumeweka pesa ya kutosha KCC, na nimewaambia watu ya KCC, mambo ya kulipa mkulima baada ya miezi 2, hiyo lazima ikome. Tunataka mkulima alipwe baada ya mwezi moja. Na kufikia June this year, mkulima atakuwa analipwa kila siku 15 anapata pesa yake, ndio aweze kununua chakula ya ng'ombe, ndio aweze kupanga hiyo kazi ingine, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Mnanielewa watu wa Laikipia? Si tusuluhishe mambo ya kilimo. Ya tatu, niliwaambia vile vile tutapanga mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Na hakuna miujiza inatakikana, ni kupanga, si ndio? Ndio sababu hiyo tukaweka hii mpango ya housing. Hii mpango ya housing tunapanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Nia yetu kwa miaka 5 ni kuajiri vijana milioni 1 katika hii mpango ya housing. Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Nanyuki, hii nyumba tunaanza hapa ni nyumba 200. Ingine hapa just next tunaweka nyumba ingine 800. Hapa tutajenga nyumba 1,000 katika uwanja hii. Na hiyo nyumba 1,000 inahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi hapa. Vijana wa hapa Nanyuki, mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si ndio? Mnataka ifanyike leo? Kuna wengine wanasema ati tucheleweshe. Kuna wengine wanasema ati tungojee. Ati kuna wengine wanasema ati isimame. Mnataka hii kazi isimame? Mnataka icheleweshe? Mnataka ifanyiwe haraka? Wale wanasema ifanywe haraka nione. Unajua hii Kenya iko na watu wako na madharau na kisirani. Hii program wewe Bwana Hinga umesikia na Alice Wahome mmesikia ya kwamba hawa watu wa Nanyuki wanasema hii kazi iharakishwe, imechelewa. Ama namna gani? Mnataka watu wengi waandikwe, sio? So hiyo mpango ya the next phase hapa ndani ya mwezi moja na nusu, miezi 2, mwezi ngapi Alice? How many? Maximum huyu mama Alice ambaye anasimamia hii kazi, Alice Wahome ambaye anasimamia hii kazi amesema miezi 2 hii program ingine hapa itakuwa imeanza ya manyumba 800. Kwa hivyo nyinyi vijana wa hapa Nanyuki mkuwe chonjo, mkuwe macho, hii kazi ni nyinyi mtakuja kufanya. Kwa hii kazi, mbali na wale wanafanya kazi hapa, wale wanafanya kazi hapa, mbali na wale wanafanya hapa, hii chuma kuna kampuni watu wanatengeneza huko. Kuna kampuni ya chuma inatengeneza hii chuma, si ni kweli? Wale wako kwa ile kampuni wanafanya kazi, wale transporters wanafanya kazi, wale wanatumia hii chuma kujenga hapa wanapata kazi. Hapa tuko na simiti. Hii simiti inatumika hapa, kuna kampuni ya simiti, watu wengi wanafanya kazi.
Kuna wafanyabiashara wa simiti wanafanya biashara yao, na kuna wale wanafanya kazi hapa ya ujenzi wanatumia simiti. Hawa watu wote wanapata nafasi ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Hii mawe iko hapa, si watu iko wengine huko kwa kwari? Si kuna watu wanafanya huko kwa kokoto, kwa kwari? Hawa watu wote na transporters, mpaka wale wanafanya kutumia hiyo kokoto na mawe hapa, hiyo msururu yote ni watu wanafanya kazi na wanapata mapato. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii kazi ambayo tuko nayo hapa tunataka tuongeze, na sio hapa Nanyuki peke yake. Hapa Nanyuki nia yetu ni kujenga nyumba 3,000 kwa hii Nanyuki town. Pale Nyahururu tunataka kujenga nyumba 3,000. Pale Rumuruti tunataka kujenga nyumba 3,000. Kwa hii Nanyuki, kwa hii Laikipia tunataka kujenga nyumba 10,000. Tuajiri vijana 20,000 na wale wengine wanafanya katika makampuni hizo zingine zote. Hapa tuko na watu architects ambao wamechora hii. Tuko na engineers ambao wanafanya kazi hapa. Tuko na plumbers, tuko na masons, tuko na electricians, tuko na wale wengine carpenters. Wote wanafanya kazi hapa na ni watu wa Kenya, wanapata mapato, wanapata ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio sababu mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, ya kwamba hii mradi isonge mbele. Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi? Nitawapeleka kwa nyumba ya nani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mnajua wale watu wameenda kotini ni watu wako na pesa. Kwanza mtu wako na kazi, bibi yake yako na kazi, watoto wake wako na kazi, yeye mwenyewe yako na biashara. Ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee kwa sababu wako na pesa, anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini ati hii kazi isimame, ati kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, na niliwaambia jana, nyinyi ambao mnataka kuzuia hawa vijana ya watu wengine wapate ajira hapa, ambao mnataka kuzuia mambo ya housing, nyinyi hamujawahi kulala njaa hata siku moja, hamujui. Nyinyi hamujawahi kutembea barabarani mkapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi, hamujui. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi hamujui umaskini ni kitu gani. Mnaendesha gari kubwa, mnaenda kununua wakili, mnaenda kuhongana kotini kusimamisha hii mradi. Na ndio mimi nawaambia watu wa Laikipia, na mimi nataka niwaambie watu wa Kenya, hii Kenya imechelewa na maendeleo. Hatuwezi kungojea vile vijana hawa wamesema, hatutaki kungojea, tunataka kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Na Kenya imecheleweshwa na uongozi, imecheleweshwa na ufisadi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie Wakenya, mambo ya uongozi sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele, na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Unajua kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Ndio wametupeleka kotini, wanasema ati tukijenga hii nyumba ati wale watu wa kulipa rent watakosekana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa walipe nyumba ikue yake. Sasa wewe, kwani wewe umeundwa kulipa rent kwa nyumba ya mtu? Huwezi kuwa na nyumba yenye itakuwa yako? Mimi ninasema nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake. Every Kenyan. Our intention is to make sure that those who are paying rent, those who are living in slums, they too can become home owners. Katika hii mradi, hii mpango mnaona hapa, hapa iko nyumba ya shilingi 3,000 kila mwezi, alafu inakuwa nyumba yako. 3,000 si ni ile unalipa rent?
Badala ya kulipa rent, ukikuja kulipa hii nyumba hapa ikuwe yako, iko makosa? Sasa yule mtu ambaye unamlipia rent anaenda kotini ati apinge, usikuje hapa ukuwe homeowner uendelee kulipa rent kwake. Shetani ashindwe. Ama mnasemaje jameni? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So we want to create more home owners in Kenya. It is my intention that in this Laikipia, we create 10,000 home owners in the next 5 years so that we can have a city, we can have a county, that we have more people who have something they own. Tunaelewana? Hiyo kazi tuendelee. Tumekubaliana na kina wabunge wenu ya kwamba pia tunapanga ajira ya hawa vijana. Mbali na hii housing, tuko na mambo ya ICT hub. Tumebadilisha sheria bunge juzi, mimi nimesign. Sasa hawa wabunge wako na nafasi ya kujenga ICT hub katika kila ward. Kila ward tuwe na vijana 300, 400 ambao watajifundisha kompyuta. Sisi ndio tutaleta kompyuta, mjumbe atajenga ICT hub. Hawa vijana nyinyi mjipange. Mimi nimetembea duniani kule kote, nimekusanya nafasi ya ajira. Watu wengi wanasema tunataka watu wa Kenya watusaidie kufanya kazi kwa mtandao. Sio lazima uende ng'ambo, unaweza kufanya kazi kampuni ya Marekani ukiwa hapa Laikipia. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ICT hub au wabunge harakisheni. Tumeshapitisha sheria, jengeni. Mimi nitaweka kompyuta, tutaweka walimu, tumepanga ajira tayari ili tuwe na nafasi ya ajira ya hawa vijana. Vijana wengine wapate ajira kwa housing, vijana wengine wapate ajira kwa digital jobs. Na mliona gazeti ya jana pia, nimezunguka duniani kote, nimepanga, tumepata nafasi nusu milioni ya Wakenya kwenda kufanya kazi katika nchi zingine. Half a million Kenyans wako na nafasi ya kwenda. Wa kwanza wanaenda mwezi huu, 3,500 nurses tumepata nafasi. Tumeweka kwa mtandao, wale nurses wa apply. Watakuwa wanalipwa karibu shilingi 200,000 kila mwezi. Sasa mnataka hii Kenya ibadilike namna gani? Alafu nilisikia ule mtu ya opposition ya kitendawili anasema ati oh, huyu mtu anasema Wakenya waende wafanye kazi nje, wangefanya kazi hapa. Yeye kichwa yake ni mzuri kweli? Kazi mahali tulisema kazi, si tulisema kazi ni kazi. Ikipatikana hapa ya mjengo si utafanya? Ya plumber si utafanya? Ya engineer si utafanya? Ikipatikana ya digital job si mtafanya? Na ikipatikana ile ya nursing ya kwenda nje si mtafanya? Si tulisema wera ni wera? Ama tulisema namna gani? Nyinyi mnanielewa jameni? So hii nafasi ya kazi tunapanga vizuri na hatutaki tugombane na watu. We must decisively as a nation decide how we want to move forward as a country. Hatuwezi kuwa tunasumbuana. Tumekubaliana vile vile na huyu governor wenu yuko hapa. Hapa Laikipia tuko na community health promoters 1,150 tayari. Tumewapatia equipment na tunawalipa stipend. County wanalipa nusu, national government wanalipa nusu, na vile vile niliwaeleza ya kwamba wale watu wenye mapato ya chini, kina mama mboga na hawa wengine, tutawapunguzia ile gharama ya NHIF kutoka 500 mpaka 300. Tayari tumepeleka sheria bunge. Bunge wamepitisha sheria 4. Tayari tumepitisha. Lakini kuna watu wengine ati wamepeleka hiyo mambo kotini. Ati wanataka huyu mwananchi wa chini aendelee kulipa 500. Nyinyi mnanielewa? Na wale wameenda kotini ni watu wezi na wakora ambao wanaiba pesa kwa NHIF. Na mimi nawajua, na mimi nimewaambia tayari, hii pesa hamutaiba tena. Whatever it takes. Nyinyi mnanielewa? Tumebadilisha sheria na tumehakikisha kwamba pesa ya umma itasimamiwa vizuri. Na ufisadi tutapigana nayo. Hata ufisadi ikiwa anywhere. Nilisema juzi tuwache ufisadi kule kwenye mahakama zetu. Nani ajui hapa kuna ufisadi inaendelea mahakamani? Sijui kama tunaelewana. Nimesema ufisadi anywhere. Ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo.
Kwa sababu three things are taking us backwards, have held our country hostage forever, and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. Three things: incompetent leadership, vested interest, and corruption. And we must deal decisively with all of them. I have said we are going to provide the leadership that will transform our country. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress. And we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive or in the legislature, so that we can get our country moving and our transformation underway. Hiyo ni kazi lazima tufanye. Nyinyi mnasema niendelee na hii kazi ama mnataka sisi hao watu watuchanganye? Tuendelee? Tupange ajira ya hawa vijana ama mnasemaje? Na kwanza mnataka haraka haraka. Wengine wanasema ati tuliharakisha hii maneno. Wanataka tucheleweshe ndio nini itokee kwa hii nchi. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Leo tena mi naenda kupanga mambo ya barabara. Mnajua mambo ya barabara nyingi zilikwama. Sasa tumeweka taratibu sawa sawa. Mimi niko hapa mwezi huu, nitarudi tena mwezi wa tatu ama mwezi wa nne kwa barabara zingine na kwa shughuli zingine. Nimekubaliana na hawa viongozi wenu wote kutoka governor, senator, wabunge wenu. Tumekubaliana tunarudi hapa kwa kazi ambayo tutapangana. Tuko na mambo ya hospitali, tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya masomo ya watoto.